Amewatetea kama nini?
Halo halo. Free Life Self Defense hapa, naitwa Mr. Akishua Damasi Lasto Mwakalinga. Kwanza injinia tuna imani naye. Mimi binafsi nilikuwa mwanaharakati ambaye nilikuwa natamani nipate mabadiliko mapema, sio leo. Leo yenyewe naona tumechelewa. Nilikaa jela mara hizo kwa ajili ya taasisi ya bajaji. Nilimwambia dogo mwaka jana mwezi wa 9. Nilimwambia mimi mwaka jana mwezi wa 9. Mimi napambana, natamani siku moja ukakae pale. Watu wengi walisema ni mdogo. Leo mpaka jana tulikuwa tunawasiliana mimi na jamaa. Namwamini, sisi tumemtuma na tunaamini atatutetea. Atafanya mabadiliko na wote ambao wako kwenye safu yake, wote waliopita, sisi ndio tumewatuma, hatujamtuma peke yake. Ashirikiane na wenzie, atusikize madara, atusikize wanachama, sisi tuna imani nao wote.
Unasema ulifungwa kwa sababu gani?
Nilifungwa, nilikuwa napambana, nilikuwa mwanaharakati ambaye nilikuwa nahitaji mabadiliko kwenye taasisi ya bajaji. Sijui naeleweka vizuri, hamna dereva hapa ambaye haelewi. Mimi ndio yani, siwezi nikaongea mengi.
Kwa umefurahi sana mwenyekiti kuna.
Mimi nimefurahi, fly imepitiliza. Yaani sio tu mnafiki, nilikuwa nang'ata huku lakini kiukweli moyoni nilikuwa natamani dogo apite. Haya, umeona hizi alama hizi?
Sawa sawa. Bana, tunazungumza pia na makamu huyu.
Huyu makamu.
Yuko wapi? Makamu ni huyu. Haya haya. Habari kaka. Habari kaka.
Salama hali.
Mbona leo madereva bajaji wana furaha sana? Tueleze ni kuna nini hapa?
Kwanza cha kwanza naitwa Ofisa Steven Mwandemwa ambaye nilikuwa makamu mwenyekiti wa bajaji jiji la Mbeya, na nikaamua kuithamini nafasi yangu na kuitetea nafasi yangu kama makamu mwenyekiti kwa sababu najua wajibu wangu na kazi yangu ni nini, na ndio maana nikaamua kutetea nafasi yangu na wanabajaji wakaamua kuniunga mkono kwa sababu wanajua jitihada nilizokuwa nawafanyia. Kuna majukumu ya mwenyekiti ambayo itakiwa yafanyike, lakini kama makamu mwenyekiti inatakiwa niyafanye kwa jinsi ya kuwasaidia madereva wangu. Kwa cha kushukuru ni washukuru sana madereva wenzangu kwa kunisapoti na kwa kuniunga mkono kwa kuja kunipigia kula. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wanasema mwenyekiti aliyechaguliwa saizi anatetea sana maslahi ya madereva bajaji, ndio maana wamempa kura.
Mwenyekiti aliyepita alikuwa katibu wangu. Kwa hata mwenyekiti mimi nimefanya naye kazi, kwa kazi yake naijua. Kwa kazi yangu kubwa ni kufanya maboresho ya kumshauri mwenyekiti ili endelee kuboresha zaidi. Kwa nina imani naye tutafanya kazi na madereva wataona mabadiliko tutakayoyaonyesha. Asante.
Sawa bana, hii ni Baharia TV. Leo tulikuwa tukizungumza na madereva bajaji jijini Mbeya ambapo wamempata kiongozi wao mwenyekiti mpya. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kuendelea kuwa na sisi Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.